Unaambiwa baada ya kuwepo na tetesi na uvumi kwa wale waliokuwa wapenzi wa muda mrefu sana na pia wale ambao ni wazazi wenza. Hapa namuongelea CEO wa Next Level Music na msanii wa WCB Wasafi Vanny Boy Rayvanny aka Chui pamoja na bibi mama wake ama aliyekuwa mzazi mwenzie ama ni mzazi mwenzie mpaka sasa hivi tunaweza kusema bibi Fahyma. Wawili hao walionekana katika sehemu ama mitoko mbalimbali wakiwa wanaenjoy ama wana kula maisha, kitu ambacho kiliibua hisia za watu wengi, wengi wakisema Rayvanny ameshindwa kuvumilia pale ambapo mpenzi wake hayupo hivi sasa. Hapa namuongelea bibi Paula Kajala. Ifahamike kwamba Paula Kajala yupo masomoni nchini Uturuki, lakini kitendo cha mpenzi wake kuonekana akiwa na ex wake ni kitendo ambacho kimemuumiza sana bibi Kajala, ambapo inafahamika ama inasemekana kwamba Kajala ameamua kufunga safari kutoka Turki ama Uturuki mpaka kurudi Bongo. Hiyo yote ni kwa ajili ya kulinda penzi lake na msanii Rayvanny. Kinachothibitisha hilo ama kinachofanya watu waongee kwamba Paula Kajala karudi kumfuata mpenzi wake ni video ama picha ambazo zimeonekana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha ama zikionyesha wawili hao wakiwa katika location moja. Ni picha mbili tofauti, yani kila mmoja yuko peke yake, lakini maeneo ambayo yanaonekana ni eneo moja. Sasa wadau wamekuwa wakijiuliza kwamba picha hizo licha ya kupostiwa leo, je, ni za leo ama ni za kitambo hicho kabla bibie Kajala ama Paula Kajala hajaondoka nchini Tanzania. Lakini watu wa karibu wa Rayvanny wanasema hivi sasa penzi la wawili hao linapumulia mirija. Hii ni kutokana na spidi ambayo yupo nayo ex wa Rayvanny, hapa namuongelea bibi Fahyma, akionyesha dhahiri kwamba hajakubali kuachia ama hajakubali kumove on, na hivyo bado anaendelea ama bado ana mapenzi na mpenzi wake huyo ama na mzazi mwenzie huyo ambaye ni Rayvanny. Lakini pia Rayvanny ameonyesha respond kwa mwanadada huyo huku akionekana naye mwenyewe kumiss penzi la mwanadada huyo na hivyo kujilegeza ama kujisogeza karibu na mtu wake huyo. Lakini pia kitu cha kustajabisha ama kushangaza ni pale bibie Paula ambapo amejifanya ama ameonyesha kutokujali sana kile kinachoongelewa na wanazengwa ama na watu mitaani ama mitandaoni kuhusiana na penzi la wawili hao, ambapo leo kupitia Instagram yake alipost kupitia Insta story yake alipost picha ambayo inaonyesha mtu kama kaziba masikio hivi asisikie kinachoendelea, na ndicho alichokifanya Paula Kajala kwamba yeye ameziba masikio, hana habari na kile ambacho kinaongeleka mitaani kuhusiana na yeye ama kuhusiana na mpenzi wake pamoja na ex wake. Zaidi zaidi yeye ana concentrate na penzi lake, ana concentrate na masomo yake, hivyo hajali sana kile wanazengwa wanachokiongea. Of course kwa namna moja ama nyingine anaweza yuko akawa right kwa kile ambacho anakifanya, ukizingatia kwamba ni mtu wake, hivyo anatakiwa kujenga trust kama ilivyokuwa awali kwa bibi Fahyma ambaye alionyesha kumwamini sana Rayvanny, ambapo alinukuliwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali akimsifia Rayvanny na kujinadi kwamba hamna mtu ambaye anaweza akamchukua bwanake huyo, lakini yalikuja kumtokea hivyo. Paula naye wanasema anachunga mzigo wake hivi sasa, hataki yatokee yaliyomtokea bibi Fahyma kuachwa mataa. Nini mawazo yako ama nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Lakini pia Rayvanny licha hiyo ama sambamba na hiyo, Rayvanny ameonyesha jeuri ya pesa, ambapo kupitia Instagram yake ameonyesha vibunda ama pesa nyingi sana, huku akijiachia akiimba na stuffs kama hizo. Lakini mashabiki wameonyesha kwamba ama walichokizungumza ni kwamba inawezekana kabisa Rayvanny amefanya hivyo ni hasira tu kwa kile ambacho anakiona, ama hii ni kutokana na track ama na diss ambalo amelipata kutoka kwa msanii mwenzie Harmonize kupitia Instagram yake ama kupitia kwenye nyimbo ambazo album yake ambayo inapatikana kwenye album yake ya High School, nyimbo ambayo Inaonyesha dhahiri kwamba kuna mstari fulani hivi alimwandikia Rayvanny kwamba achane na mabifu ambayo hayamuhusu ama hayajui chanzo chake, huku akimuita paka badala ya chui kama anavyojiita. Sasa kuondoa hilo, wadau ama watu wa kudodosa dodosa wanakwambia amefanya hivyo makusudi, ama wawili hao wameleta drama ya kuonekana wako location moja. Hapa namuongelea bibie Paula pamoja na Rayvanny, ili mradi tu kuzima upepo wa album ya Harmonize, kitu ambacho mimi na wewe hatuna uhakika, lakini anayafanya mtu yanatoka moyoni mwake, ama yeye ndo anakuwa anajua ukweli siku zote. Kwa hiyo inawezekana kabisa kweli kama alivyosema hapo awali kwamba wamefanya hivyo ama wameamua kuachia picha hizo ambazo zinaonyesha wako location moja, na ukizingatia hivi sasa bibie Paula Kajala yupo nje ya nchi kwa ajili ya masomo, ni kwa ajili tu ya kutengeneza kiki ama kutengeneza wanasema attention ama ku take attention ya watu ili waweze kuconcentrate na penzi lao hilo, na kutemana na habari za album ya Harmonize all the way from Konde Gang, Konde Music. Lakini pia ikumbukwe kwamba Rayvanny aliachia EP yake ama extended playlist yake, ambapo pia extended playlist hiyo imeonekana kuachwa na album ya Harmonize kupitia platform ya Apple Music Tanzania, ambapo album ya Harmonize inashikilia namba 1, lakini EP ya Rayvanny yenyewe ikishikilia namba 4 ikiwa nyuma ya Ali Kiba pamoja na Ed Sheeran. Pia ikumbukwe kwamba siku za hivi karibuni msanii Rayvanny aliachia, ama msanii ambaye yupo chini ya Rayvanny, hapa namuongelea Mac Voice, aliachia nyimbo yake ambayo amemshirikisha Rayvanny, ama aliachia video ambayo amemshirikisha Rayvanny, na yeye mwenyewe ameonekana kuwa moto sana, ambapo watu walifikia stage ya kuwafananisha ama kuwalinganisha na Ibra, lakini upande wa pili haujaonekana kurespond ama haujaonekana kufanya chochote zaidi zaidi ni katika track hii ambayo imetoka kwenye albamu ya High School, ikionekana kumdiss ama moja kwa moja kumsema Vanny Boy Rayvanny kutoka pale WCB na Next Level Music. Pia huenda tusubiri makubwa kutoka pande zote hizi mbili, either kwa Rayvanny kuachia album ama kile ambacho amekisema Harmonize kuachia album nyingine tena, sababu amewataarifu kabisa kwamba hawataki kukaa comfortable, sababu yeye bado anakiwasha ama yeye bado anaendeleza kuwasha moto. Yote inawezekana, yote tusubiri kuona na tuendelee kusupport music ama tuendelee kusupport wasanii wetu wa Tanzania ili tuweze kufikisha mziki mbali. Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, nikukumbushe tu unashauriwa kubonyeza alama ya kusubscribe hapo, pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ama kuwa notified pindi tunapokuwa tunaluka hewani kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.